Na masuala hayo ni kwamba waziri wa afya Aden Duale amekubali kwa mara ya kwanza kuwa nchini kuna Wamarekani waliowekwa katika karantini kutokana na tishio la Ebola. Hata hivyo, anasema serikali haitafichua idadi yao wala mahali walikowekwa karantini, akisisitiza kwamba hatua hizo ni za kiusalama. Duale alitaja kwamba amepokea tani 5 za vifaa vya matibabu kutoka India ili kuimarisha maandalizi dhidi ya Ebola.
All the 22, minus the one of Laikipia, the other 21 isolation, treatment, Ebola centers across our country. And tomorrow with the US government officials, I'll also visit Kenyatta National Hospital and the National Public Health Institute just to see how they're prepared in the event. We have quarantined many people, including the staff of the president, for 21 days. So I don't see what is so... But the matter on Laikipia, I have been to court. We have complied with the court. The matter is still active in court. So let's wait for the court. So are you making an application in court? Because if that is the case, the lawyers will make an application. But from where I sit, we have abided by the court order. Unless you have a contrary. If you have visited Laikipia and you are saying the construction has been completed, then I will answer that. But as the Minister for Health, the day I appeared before court, what I said is what is happening.
Na kwingineko ni kwamba miungano ya walimu sasa imeshtumu tume ya SRC kwa ubaguzi wa mishahara.